Freeman Aikaeli Mbowe alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 9 1961 katika wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro. Freeman Aikaeli Mbowe alisoma elimu ya msingi katika shule ya msingi Lambo na kufanikiwa kufaulu kwenda shule ya sekondari Kibaha, mkoa wa Pwani. Alipohitimu kidato cha 4 Kibaha Sekondari, alifanikiwa kujiunga na kidato cha 5 Ihungo Sekondari, manispaa ya Bukoba. Baadaye alielekea nchini Uingereza kwa masomo zaidi. Uingereza alisoma programu inaitwa PPE, Politics, Philosophy and Economics. Ni programu ambayo ilianzishwa na Uingereza kwa ajili ya watumishi wa serikalini. Mbowe akamaliza MBA in Leadership Sustainability kutoka chuo kikuu cha Cumbria, UK. Freeman Mbowe ni miongoni mwa watu waliofanya kazi katika Benki Kuu ya Tanzania kama afisa wa Benki Kuu BOT. Huko ndipo alipofanikiwa kukutana na Mzee Edwin Mtei, Mzee Bob Makani. Katika harakati za kisiasa, Freeman Aikaeli Mbowe aliingia rasmi katika siasa mwaka 1992. Freeman Aikaeli Mbowe ni miongoni mwa waasisi au waanzilishi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, au tunaweza tukasema Chadema, chama ambacho kilisajiliwa usajili wa kudumu mwaka 1993 kwa namba 00003 kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 1992 katika dawati la msajili. Alichaguliwa tangu mwaka 2000 kuwa mbunge wa jimbo la Hai lililopo mkoa wa Kilimanjaro. Akarudishwa kwa miaka 2015 mpaka 2020. Alikuwa mmoja wa waasisi wa Chadema mwaka 1992. Mbowe anafahamika kuwa mpangaji mahiri wa mikakati na hivyo kumfanya kuwa mmoja wa wapanga mikakati wakuu wa Chadema na kiongozi wa juu kabisa. Mnamo mwaka 2005 Mbowe aliwania urais wa Tanzania kupitia chama chake cha Chadema na kuambulia asilimia 5.8 ya kura zote. Mnamo Julai 2021, Freeman Mbowe alikamatwa pamoja na wanachama wengine 10 wa chama walioondoka kwenda Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania, ambapo walikuwa wakipanga mkutano. Sasa kama Habari Kwanza tunakuletea matukio muhimu ya kesi hii inafuatiliwa kwa karibu ndani na nje ya nchi hii. Julai 21, 2021, Mbowe ndiyo siku aliyokamatwa. Kiongozi huyu mkuu wa Chadema alitiwa mbaroni huko jijini Mwanza usiku wa kuamkia tarehe 21 mwezi Julai 2021. Chama chake cha Chadema kiliwataka wafuasi wa chama hicho kuingia mtaani kumtafuta baada ya juhudi zake za kumtafuta kukwama na hawajui alipo. Baada ya mamlaka kutosema lolote kwa muda kuhusu kukamatwa kwa Mbowe, baadaye polisi walikuja kuthibitisha kumkamata na kwamba amesafirishwa kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam na kuunganishwa kwenye kesi ya ugaidi. Taarifa ya msemaji wa polisi David Misime ilisema kuwa Mbowe hakukamatwa kwa tuhuma za kupanga na kuandaa kongamano la katiba mpya jijini Mwanza, bali alifahamu tuhuma zinazomkabili. Julai 26, 2021, siku ambayo Aikaeli Freeman Mbowe alifikishwa mahakamani. Mbowe alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa mara ya kwanza Julai 26, 2021 na kusomewa mashtaka mawili ikiwemo la ugaidi. Baada ya kusomewa maelezo, Mbowe hakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka. Kesi ikaahirishwa hadi Agosti 5, 2021 kusubiri nyaraka ili ihamishiwe Mahakama Kuu. Agosti 6, 2021, siku ambayo alisomewa mashtaka yake. Mbowe ambaye ni kiongozi wa zamani wa kambi rasmi ya upinzani bungeni KUB na wenzake watatu walisomewa mashtaka 6 yakiwemo kufadhili vitendo vya ugaidi na kukusanya pesa kwa kufanya vitendo hivyo. Mashtaka mengine ni kukusanya fedha kwa ajili ya kufanya vitendo vya kigaidi, kukutwa na silaha aina ya bastola na kukutwa na sare za kijeshi kinyume cha sheria. Kati ya mashtaka hayo 6, Mbowe anakabiliwa na mashtaka mawili ambayo ni kula njama na kufadhili vitendo vya kigaidi. Agosti 9, 2021, Rais Samia akazungumzia swala la kesi ya Mbowe. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, licha ya kusema hawezi kuzungumzia zaidi kesi ya Mbowe kwa kuwa iko mahakamani, aliiambia BBC kuwa mashtaka dhidi ya kiongozi huyo wa upinzani hayakuchochewa kwa sababu ya kisiasa. Pamoja na mengine, kauli yake hiyo iliibua mjadala mzito kwa wafuatiliaji wa kesi hiyo na siasa za Tanzania kwa ujumla. Septemba 3, 2021, kuanza kusikilizwa kwa kesi ya Mbowe. Kesi hii ilianza kusikilizwa kwenye Mahakama Kuu ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi ikitokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ambayo haikuwa na mamlaka kusikiliza kesi kisheria. Septemba 6, 2021, Jaji Luvanda ajitoa kusikiliza kesi hiyo ya Mbowe. Jaji Elinaza Luvanda alijitoa kusikiliza kesi hiyo kufuatia maombi ya Mbowe kwa niaba ya washtakiwa wenzake kudai kuwa hawana imani na jaji huyo kama atatenda haki. Nafasi yake akapangiwa Jaji Mustafa Siyani. Oktoba 20, 2021, Jaji Siyani ajitoa kusikiliza kesi hiyo. Jaji Mustafa Siyani alikuwa jaji wa pili kujitoa katika kesi hiyo kufuatia kutolewa kwake kuwa jaji kiongozi. Februari 13, 2022, ushahidi kufungwa. Ushahidi umefungwa wiki hii Februari 13, 2021 kwa mashahidi 13 wa upande wa mashtaka kumaliza kutoa ushahidi wao. Kinachosubiriwa ndicho ambacho kimetokea leo tarehe 18, 2022 mwezi huu Februari, ambapo kesi hii ilikuwa inafikia tamati. Na katika kesi hii yameongelewa mengi kuhusu kesi yake ya Mbowe, na haya ndiyo yaliyosemwa katika kesi yake. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu wamekutwa na kesi ya kujibu katika mashtaka matano kati ya sita waliosemwa na Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na hujumu uchumi. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Joachim Tiganga, ambapo amesema mahakama imepitia ushahidi wote wa jamhuri wa mashahidi 13 ambao umewafanya washtakiwa wakutwe na kesi ya kujibu. Hata hivyo, mahakama hiyo imemwachia huru mshtakiwa wa kwanza baada ya kutokuwa na kesi ya kujibu katika shtaka la sita la kukutwa na sare ya vifaa vya jeshi, licha ya kwamba atajitetea katika makosa mengine. Ni nini tamati ya kesi hii? Endelea kufuatilia Habari Kwanza kufahamu mwendelezo wa kesi hii. Nini kitachojiri katika kesi hii inayomhusu kiongozi au mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?